Rais wa shirikisho la soka la mpira wa miguu Cameroon, Samuel Eto'o, aliwahi kuulizwa kwamba kati ya Pep Guardiola na Jose Mourinho, kwako wewe nani ni kocha bora? Eto'o akasema kwamba ni kosa kubwa sana kumfananisha kocha ambaye amechukua UEFA Champions League na FC Porto umlinganishe na kocha ambaye ameshindwa kuchukua Champions League na FC Barcelona. Jina langu ni Yusuf Katalambula. Nipo naye David Pasco ama Friji Bovu. Taarifa ambazo zimetufikia hivi sasa, Simba wamechunguza na wakajua kwamba wanaompa jeuli Kibu Dennis ni Azam FC. Sasa wao wanamhitaji Kipre Junior. Mimi sina mengi ila nipo naye Friji Bovu, yeye ndiye ambaye atatupitisha kwenye hiyo taarifa. Imekaa vipi na Kipre Junior, je, ataweza kuisaidia Simba Sports Club? Bwana Friji Bovu, nipo poa.
Uko poa? Niambie.
Safi, naona tai nini?
Tai, wajua ndio hivyo, msimu wa usajili ni watu wanamaliza mikataba na nini, eka ni nyingi, kwa hiyo lazima na wewe kidogo upoe, uwe kwenye standard fulani vya tai tai, mambo mazuri.
Watu wengi walikuwa wanahusisha kwamba Kibu Dennis Yanga ndo anamhitaji, lakini leo tunapata taarifa kwamba kumbe Azam ndo alikuwa hapo nyuma ya kamera na hao Simba nasikia kwamba nao wameanza kumhitaji Kipre Junior. Hii taarifa imekaa vipi?
Yeah, of course. Hapa mwishoni mwa wiki kumekuwa na story nyingi sana kumhusisha Kibu Dennis, vilabu viwili Yanga pamoja na Azam FC, lakini klabu ambayo iko serious zaidi ilikuwa ni Azam FC kwa sababu Azam kocha wao Yusuf Adabo miongoni mwa wachezaji aliowataja pamoja na Kibu Dennis kwamba leo hii akiambiwa wachezaji gani ambao wanatakiwa waende pale Azam wakamsaidie, alimention Kibu Dennis, akamention Aziz Ki, akamention Aucho, akamention Diarra, akamention Yao, akamention pia Chama, akamention na Kibu DC ndio.
Yes.
Sasa hii ya Kibu Dennis imekuwa serious zaidi kwa wachezaji wa ndani. Anataka zaidi kupata mchezaji ambaye ana energy ya kutosha, mpambanaji, lakini pia anaweza kuisaidia timu yake, na ndio hivyo viongozi wa Azam wamevalia njuga hilo swala na wameona kwamba Kibu Dennis anaweza kafaa. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba Azam wanataka kumpa mkataba wenye mshahara kwa mwezi milioni 16. Sababu Kibu Dennis kuanzia milioni 10 na hajawahi kulamba akiwa pale Simba. Sasa mara baada kuchekeja kama Faisal anakula 16 na yeye anakula pale pale 16, why asiende? Nimefurahi.
Yeah.
Kwangu mimi nilifurahishwa na kusikia kwamba Mwamba mkataba ni mrefu, anapewa mkataba wa miaka 3, lakini pia kuna bonus, achana signing fee, lakini nikapenyezewa za mshahara.
Yeah.
Mzee, milioni 16 is not joke, ni hela nzuri sana kwa mzao. Huko nyuma ya mambo ya kwepo.
Yes.
Kwa hiyo nikamshukuru kwanza mimi Faisal Salum Abdallah Feitoto kwa kisha na rise pia thamani za wazawa, kwa sababu before ya mambo ya kwepo, lakini Faisal mara baada ya kutoka hadharani kusema bwana mimi nachukua milioni 4, Azam akamvuta akampa maisha, gari kali, nyumba kali, wakampa mama hoteli kali Zanzibar na maisha mazuri, wakamtia pale mkataba wa maana kabisa signing fee, alafu wakamtia mzigo milioni 16.
Kabisa.
Kibu pia kwa kupitia mawakala wake kina Carlos akaona mzigo hatuwezi kuuacha. Ndio maana alisuasua pia kwenda kusajili pale Simba kuongeza mkataba, kwa sababu paka mkataba wake unaelekea mwishoni.
Mkataba ya
Kibu Dennis bado hajafungua mazungumzo na Simba na 6-6, mara muite kaka yake, mara muite sijui manager wake, mara sijui muite, atasema muite hadi dada yake sasa.
dadake.
Ili ndio akubali kusaini mkataba. Kwa nini? Ameangalia akaona umate umate. Pale Azam umate umate. Watu wanamshawishi kwamba ukija uko na gari, kuna nyumba, kuna utapewa kila kitu unachokitaka.
Kuna maisha baada ya football. Yeah.
Na mimi nikakubali kasema kuna maisha baada ya football.
Baada ya football. Yeah.
Maisha ya mpira wa miguu kwa wachezaji ni mafupi sana. Anything can happen. So kwangu mimi ni sawa. Lakini sasa mara baada ya Simba kusikia hizo chokochoko za Azam akasema nyie Azam hamtujui, nyie ni watoto wadogo.
Yeah. Yeah.
Who is this guy?
Yeah.
Akasema who is this guy?
Boda boda.
Who is passing around my interview? I heard you. So kazi moja tu. Simba akasema tumezipata kwamba Azam ndo anahusika na kumvuruga nani? Kibu D.
Yule. Yes.
Sasa sisi tunamtaka Kipre Junior. Yeah.
Unahisi nani atafanikiwa hapo?
Sasa mimi mfano Azam sio kweli wanamtaka Kibu D.
Yeah.
Azam akimbwela tu akamwachia Kipre Junior akaenda Simba, wameisha. Kwangu mimi nchi hii hakuna winga hatari zaidi ya Kipre Junior.
Yeah.
Mimi nakwambia. Unajua Kipre Junior anacheza anatoka pembeni. Kwenye mpira wetu wa sasa hakuna winga ambaye anamfikia Kipre Junior, mimi nakwambia. Chukua hiyo. Nitajie viungo wako afu nikwambie.
Mawinga.
Nitajie mawinga wako.
Kuna Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua. Sometimes anacheza pembeni, sometimes kati, si ndio?
Yeah.
Sawa, na nani mwingine?
Mwingine labda nikienda hapa kuna mwingine hatujamuona lakini huko nyuma kama Aubin Kramo naye.
Sawa, lakini acha wote hao.
Yeah.
Kipre Junior ni winga fulani ambaye ana hatari kwa sababu dribbling zake anazozifanya ni za hatari. Unajua kuna wale mawinga wana dribble alafu wanapita hata kama mita 2 3 ili aweze ku dribble. Kipre Junior anaweza akadribble nge nge, anaukatia kichumba chake kile nge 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 nge, alafu anakupindua, alafu ana energy, determination ya hali ya juu kabisa, lakini pia mwamba ana skills. Unajua mawinga wengi sio wabunifu.
Sahihi.
Anaweza tu kukimbia pembeni shwa, alafu akaenda akamimina majalo kama kina Moloko wale. Lakini kina Idinado, lakini huyu ni winga wa kisasa ambaye yeye anaweza akatoka kabla hajafika kumwaga cross anaingia ndani.
Kina Edinado. Yeah.
Yaani yeye afiki kwamba eti afike mwishoni kwenye kona ndo amwage. Hana huo utaratibu wa kumwaga cross. Yeye mwamba ana tabia akishavuka tu mstari wa kati kuja kwako anaingia ndani. Si anatoka wide anaingia deep. Akishaingia deep anaanza kuvuruga pale. Na uwezi kama wewe ni mzembe na kama unasinzia uwanjani mtakula hata goli 5 atakufunga yule mtu, kwa sababu ana uwezo wa kuondoka na kijiji chake na ukashindwa kuchukua mpira kwenye mguu wake. So to me, miongoni mwa dili ambazo kama Simba atafanikiwa Kibu kuondoka alafu Kipre akaingia pale Simba, Simba atakuwa amelamba dili la maana sana.
Simba.
Na mzigo upo kwa sababu Simba hawajawahi kuishiwa pesa.
Msimbazi mzigo upo.
Nikwambie tu, jana nilikuwa naangalia list ya wachezaji ambao wanalipwa zaidi.
Yeah.
Watu wanasema Simba hamna hela, lakini watu inabidi wafikirie waseme kwamba viongozi Simba ndo mambo yamewashinda, ila sio swala la pesa.
Wanasema pesa hamna. Okay. Pesa.
Kwa swala la mzigo mimi nilishtuka kwa sababu kuna wachezaji wanalipwa. Mfano Faisal analipwa milioni 16 Azam, si ndio?
Yeah.
Fabrice Ngoma analipwa milioni 18. Alafu unasema Simba hawana pesa, sawa?
Hamna pesa.
Henock Inonga analipwa milioni 18 akiwa Simba, mshahara huo.
Wawili wa kutoka Simba.
Saido analipwa milioni 20 akiwa Simba kwa mwezi, mshahara wake Saido ni mazokiza, sawa?
Oh.
Pacome Zouzoua yeye wa Yanga analipwa milioni 20.
20.
Alafu Luis Miquissone analipwa milioni 23.
23. Kwa maana Simba tatu hapo.
Alafu Aziz Ki analipwa milioni 25 kwa sasa hivi Yanga Afrika.
Sasa hivi.
Chama Ngoma imeligonga 28 mpaka 30.
Yeah.
Alafu Navarro wa Azam ndo analipwa milioni 30, Ali Ahamada analipwa milioni 54. Sasa hebu njoo kuwagusa wa Simba hawa. Kuna unakuta milioni 18, 18, 20, 23, 28 hadi 30. Sasa unasema Simba hawana pesa kivipi? Unajua kuna vitu watu wanachanganya. Wakati timu ina collapse, yani performance ya wachezaji ina drop, kuna factors nyingi sana inachangia. Kama uongozi hautakuwa stable pale juu, hakuna, hata kama una Ronaldo timu yako itayumba tu. Mfano pale Manchester United, huwezi kuniambia kwamba Manchester United hawana pesa na ndio timu tajiri duniani kila siku, si ndio?
Mia zinamwagwa kibao kina Antony hao.
Unaelewa vizuri, kwa sababu Manchester United kila rengi ikishafika kwamba timu gani ambayo inaongoza kuwa na utajiri duniani, Manchester iko pale top 3.
Yeah. Sahihi.
Sio, naelewa vizuri, lakini ndio timu ambayo mpaka sasa ina struggle kucheza UEFA Champions League, yani dofu la hali, si ndio?
Yeah. Tawala. Yes.
Kwa nini? Watu wanaenda kuangalia pale kwenye utawala, administration wa mambo yamekaaje pale.
Tawala.
Ndio Simba hiyo, hicho ndio kinawatafuna kwa sasa. Kwa hiyo hichi ambacho Simba wanataka kukifanya kwa misimu inayofuata ni kizuri, kwa sababu nimesikia habari kwamba wale wachezaji ma legend ambao tayari walishacheza muda mrefu, walishatengeneza mazoea, tayari washakubalika na nini, Simba wanaenda kuwapunguza, alafu wanatengeneza Simba mpya. Sasa kama Kibu ataondoka wakamleta Junior, yule Kipre Junior anaingia kwenye project mpya ya Simba ambayo inaenda kuleta wachezaji wengine wakali zaidi, kwa sababu akiingia Junior ina maana kuna wachezaji wengine wanakuja kina Cheick Diakite na wengine wengi ambao tushawataja huko nyuma. Kwa hiyo kuna list ndefu ya wachezaji ambao wanasajiliwa Simba ninayo. Next time mkija mimi nitaanza kuwamwagia tu upupu nge. Wanamwangalia nani? Kwa sababu ninazo beki wa kati simtaji.
Yeah.
Wataingia kwa beki wa kati pale wataleta, kwa sababu Inonga ataamsha.
Na una uhakika nayo beki watatu kwamba hatari.
Hatari vibaya mno huyo. Wewe vipi bwana? Yaani hatari huyo, kwa sababu huyo kocha anayekuja ndo anakuja naye
Okay. Kwa maana kumbe hadi kocha pia ipo.
tayari. Na kocha pia anakuja na forward. Yaani inaletwa Simba mpya ambayo hujawahi kuiona. Kwa maana kwamba Kipre akizama pale, oya watu watapigwa magoli kinyama yani. Bonge moja la mchezaji. Tumi Kibu hana namba nzuri.
Yes.
Kibu mpaka leo ukimuuliza tangu alipofunga Yanga msimu uliopita amefanya nini cha ziada?
Mikimbio tu.
Of course kwenye AFL aliwapiga Ahly goli kali. Lakini ukiangalia takwimu zake sio takwimu nzuri, lakini Kibu atakuofa vitu vingi uwanjani.
Yes.
Atakuofa energy, Spirit yake ya upambanaji, atamwaga jasho na nini, lakini end product yake always waga na kuwa zero kwa sababu hafungi magoli, na hicho ndicho ambacho watu wanakihitaji zaidi.
Yeah.
Utafanya mengine yote, lakini mwisho wa siku lazima mkono uende kinywani.
Yeah.
Sasa Kibu D atafanya yote, lakini mkono hauendi kinywani. Yaani utaoga alafu mjini uendi.
Aueni.
So Kibu D kwangu mimi ni mchezaji mzuri, lakini still hana namba nzuri kuliko Kipre Junior. Kipre Junior ndo anaongoza kuwa na assist nyingi sasa hivi kwenye ligi yetu.
Yeah.
Kwa hiyo kwa Simba ni mchezaji ambaye anaweza akaenda kuwasaidia kama deal itakamilika.
Bwana, siku nyingine utakuja utupangie first 11.
Asante sana.
Yeah. Ni David Pasco huyu ama unaweza ukamuita Friji Bovu. Yeye ametuambia kuna swap deal kutoka Azam na Simba, yani ni Kibu Denis na Kipre Junior, na amemzungumza vizuri sana Kipre Junior, atakuja kuisaidia vipi Simba, lakini pia maamuzi ambayo anataka kuyafanya Kibu Denis yana faida gani. Kwa nyakati zote ulikuwa nami Yusuf Katalambula, nyuma ya kamera ni Odo Nuru. Bye bye.